Ndugu zangu, niongee tu kwa uchache. Kwanza tunavishukuru vyama ambavyo vimetuteua mimi na Mheshimiwa Kwangaya kutugaia imani ya kutuwakilisha kwamba majina yetu yafike kwa mkurugenzi tuweze kugombea nafasi hizi za meya na naibu meya. Lakini la pili, tuwashukuru na nyinyi wapambanaji, ingawa uchaguzi ulikuwa ni mchana, jua kali, lakini mmeweza kutoka sehemu mbalimbali kusogea kwenye eneo hili ambao pia watu mbalimbali walikuwa wanahisi labda kuna figisu figisu zinaweza zikatokea. Kwa hiyo niwaambie asanteni sana na poleni sana. Lakini la tatu niwaambie tu, kwa kuwa tayari tuna halmashauri ya Ubungo na halmashauri ya Kinondoni imesimama ina mgogoro, mimi kama mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni mstaafu nitaendelea kuhudumia Ubungo na Kinondoni mpaka Kinondoni itakapopata meya halali. Kwa hiyo wananchi wetu, viongozi wetu wa kata zote za Kinondoni, kwa kipindi hichi ambacho hawana meya, wajisikie huru kabisa kuja kuniambia mimi matatizo yao, nitawahudumia. Na Kinondoni wanapopata meya halali na mgogoro umeisha, basi napo kule patakuwa na meya mwingine. Lakini kwa sasa hivi mimi nimechaguliwa Ubungo tu kama njia ya kiserikali, lakini vile vile bado nina fursa ya kufanya kazi maeneo yote mawili na hususani kwamba naijua Kinondoni, kwa hiyo siwezi kuiacha ikateketea. Watu wanahitaji huduma na ninaamini watu walikuwa wanatumia meseji mbalimbali hawako tayari kuhudumiwa na meya wa Kichina. Sasa kama hawahitaji kuhudumiwa na meya wa Kichina, mimi meya wa Ubungo ambaye tayari ni meya wa Kinondoni, basi nitatoa huduma hiyo kwa halmashauri zote mbili mpaka pale watapata meya mwingine ambaye kapatikana kwa njia sahihi. Kwa hivyo, nataka niwaambie tu mapambano yanaendelea. Lakini ndugu zangu, nitoe tu onyo kwa viongozi wa serikali hii ya Magufuli bila kumung'unya. Ubungo ni kambi ya wapinzani, hilo kwanza walijue. Huku ndugu zangu, hatutokuwa wanyonge kama tulivyokuwa Kinondoni. Huku asiyekuja na heshima ataondoka bila heshima. Hii ni kambi yetu kwa wingi wetu huku, maana yake watu wa Ubungo wametuamini sana sisi kuliko watu wengine. Hatutokuwa tayari kiongozi mwingine yoyote huku aje kufanya siasa za figisu figisu. Tutamalizana naye eneo hilo hilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo natoa onyo, kama kuna watu wana kazi yao ni kuhakikisha wapinzani wapate fursa kufanya maendeleo, basi mchezo huo mchafu waishie nao huko huko. Wakija maeneo kama ya huku safari watatulaumu tu kutuonekana kwamba sisi ni watovu wa nidhamu, hatuwaheshimu. Lakini tunasema mtu anayekuja na heshima, kutambua hii ni ngome ya wapinzani, tutamheshimu na tutampa ushirikiano. Lakini atakayekuja huku anakuja kama kipofu, hajui kwamba huku kuna wapinzani na wanahitaji heshima yao, kwa makusudi katumwa kuvuruga tu, huku hatutomuacha. Kwa hiyo niwaambie, hata hii bomoa bomoa ya Hira inayoendelea, mimi na madiwani wangu tunakaa chini kuitathmini, ni kweli ya maendeleo au imetumwa. Huenda ni bomoa bomoa ya kufanya kwamba kule kwa sababu kuna wapinzani tupeleke maumivu. Tunataka bomoa bomoa ambayo inaanza hapa ipite mpaka Chalinze, ipite Msoga, kote tuione inafanya kazi. Tutasema hapo ni maendeleo. Lakini bomoa bomoa kama ni ya Mbezi na Kibamba tu, kwa sababu kule ni halmashauri ya wapinzani, hiyo hatutakuwa tayari kuangalia wananchi wetu wakionewa kwa namna hiyo tu kwa sababu ya siasa za figisu. Huku tuna kila sababu ya kujivunia, kwa sababu huku wananchi hawaitaki CCM kabisa kabisa. Na ndio maana mnaona mna kila sababu ya kuona huku CCM wako watatu. Lakini vile vile nimeshukuru uchaguzi wa leo kwamba ni uchaguzi ambao umeangalia meya mchapakazi, hujaangalia vyama. Leo nimepata kula moja ya CCM.
Yabone.
Tulikuwa 15 lakini nina kula 16 kwa 2. Kwa hiyo walikuwa watatu lakini wakampa mgombea wao kula mbili, kula moja ya CCM nimeipata. Hiyo kula moja ya CCM ina maana kubwa sana.
Sawa.
Ina maana kubwa kwamba sisi hatuangalii kwa sababu yule ni Chadema au ni mpinzani. Wamenihukumu kwa miezi 8 niliyokaa Kinondoni. Mpiga kula huyo akaona miezi 8 hii nimtendee haki Jacob kwa kumpa kula yangu ingawa ni CCM.